Mgombea wa urais nchini Uganda Bobi Wine amesema kwamba wanajeshi wamevamia nyumbani kwake na kukamata walinzi wake zikiwa zimesalia siku mbili kabla ya uchaguzi mkuu. Msemaji wa polisi Kampala, Patrick Onyango, amekanusha madai hayo ya wanajeshi kuvamia nyumbani kwa Bobi Wine, akisema kwamba hakuna mtu aliyekamatwa, akielezea kwamba maafisa wa usalama wanaweka tu mikakati ya kiusalama katika sehemu zilizo karibu na nyumbani kwa Bobi Wine. Bobi Wine pia ameambia waandishi wa habari kwamba mmoja wa madereva wake alipigwa risasi na wanajeshi Jumatatu na akafariki Jumanne asubuhi wakati akipata matibabu.
One of our team members, my driver sometimes and
Mmoja wetu ambaye wakati mwingine huwa dereva wetu na fundi wa magari yetu ambaye ni Kategera alipigwa risasi na wanajeshi na kufariki asubuhi hii. Nyumba yangu ilivamiwa asubuhi na wasaidizi wangu wawili wamekamatwa. Mlinzi wangu amepigwa vibaya sana.
Watumiaji wa Facebook, Twitter na WhatsApp wameripoti kushindwa kutumia mitandao hiyo kuanzia leo asubuhi. Baadhi yao wamepakua programu maalum ya VPN ambayo haiwezi kufungwa na serikali. Nancy Kalembe, ambaye ni mwanamke pekee kati ya wagombea 11 katika kinyang'anyiro cha urais nchini Uganda utakaofanyika Alhamisi wiki hii, amesema kwamba Uganda inahitaji mabadiliko ya uongozi baada ya miaka 34 ya utawala wa Rais Yoweri Museveni, na naamini kuwa yeye ni mgombea anayestahili kufanya kazi hiyo. Ifuatayo ni ripoti ya mwandishi wetu wa Kampala, Athmani Halima, inasomwa na Mkamiti Kibayasi.
Mgombea urais wa Uganda Nancy Kalembe ni mwanamke pekee ambaye anachuana na wagombea 10 wanaume katika uchaguzi wa mwaka huu. Kalembe anasema katika nchi huduma za afya, elimu, miundombinu na ajira ni vitu ambavyo havipo. Anamlaumu Rais Yoweri Museveni ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 1986 na anasema amekuwa na tabia za madikteta ambao aliwahi kuwaondoa madarakani.
He said his first act of kindness and love for this country
Alisema kitendo chake cha kwanza cha ukarimu na mapenzi kwa nchi yake ni kwenda msituni na kupigania uhuru wetu Waganda.
was to go to the bush and fight for our freedom, the Ugandans. The time I was 6 years old, in 86.
Wakati huo nilikuwa na umri wa miaka 6. Maoni yangu angekuwa ni kwamba kitendo kitakachofuata ni ukarimu wa kumkabidhi madaraka kwa amani.
My opinion would have been that the next best act of kindness.
Lakini Museveni ana uungaji mkono mkubwa sana nchini Uganda, hata katika mkoa wa Busoga ambako Kalembe anatokea. Alikuwa anawaomba wale ambao hawajaona maisha yao yakiboreka chini ya utawala wa Museveni. Utafiti uliofanywa mwaka 2016 hadi 2017 wa hali majumbani ulionyesha kuwa asilimia 75 ya watu wa Busoga ni masikini ukilinganisha na asilimia 63 ya wastani wa taifa.
Tuli banamwandu, tuwereire abaana.
Sisi ni wajane, tunalea watoto peke yetu. Watoto wetu wanakwenda shule, lakini hatuna uwezo wa kufanya mengi zaidi kuboresha maisha yao. Kwa hiyo nawaomba wanawake wote nchini Uganda, huu ni wakati wetu. Tuna spika mwanamke, wacha tuwe na rais mwanamke.
Uganda mwaka 1994 ilikuwa na mwanamke wa kwanza Afrika kushika wadhifa wa makamu rais, na Kalembe ni mwanamke wa nne kujaribu kuwania nafasi ya juu ya uongozi nchini humo. Lakini utafiti uliofanywa mwaka 2016 na Research World International umeonyesha kuwa asilimia 53 ya wale waliojibu wamesema Uganda ni salama zaidi katika mikono ya rais mwanamume. Wachambuzi wanasema inachukua muda kwa Waganda kukubali wazo la kuwa na rais mwanamke.
We still need to do more for the population to appreciate the fact that regardless of whether it's a man or woman who gets elected, the important thing for the voter should be how they perform.
Tunahitaji kufanya juhudi zaidi kwa jamii yetu kukubali kwamba ikiwa ni mwanamke ama mwanamume anayechaguliwa, kitu muhimu kwa wapiga kura ni uwezo wa wagombea. Je, wanaweza kubadilisha maisha ya watu waliowapigia kura?
Are they able to transform the lives of the people whom they
Wakati hakuna mgombea mwanamke aliyewahi kuonekana kuwa karibu na urais wa Uganda, Kalembe ana matumaini makubwa kampeni yake itahamasisha wazo la kuleta mabadiliko ya uongozi. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.